Kijana au vijana wetu wa Kiislamu katika malezi ya kileo, wengi wetu tunaelewa, na hili ni jambo ambalo tunalishuhudia na ni lazima tukubali ili tuweze kuanza kutafuta dawa, kuanza kutafuta suluhisho na kuanza kutafuta na kuangalia marekebisho, kwa sababu itakuwa ni tatizo kubwa ikiwa hatujaanza kukubali ya kwamba tuna makosa au hatujaanza kukubali ya kwamba tumetoka katika maadili na ile misingi inayofaa Kiislamu. Leo vijana wetu wa Kiislamu wanaokulia wengi wao ma'al asaf shadid wamepoteza direction, wamepoteza mwelekeo, ikawa katika orodha na katika mtazamo wao wale wanaowapenda, tizama yale majina ambayo wanayaimba na wanayasema kila siku, ya wale wanaojifakhiri nao na wale wanaojinasibisha nao na kutangaza kadhalika ya kwamba wanaopenda, na wanajisifu mara kwa mara kwa watu wasiofaa na kwa watu ambao hawafai kuwekwa katika orodha na listi ya Muislamu ya jumla ya wale anaostahili kuwapenda. Hivi sasa mchukue kijana wa Kiislamu yoyote yule, mabalighi au hajabalighi, muulize, wewe wamjua Muhammad bin Ismail? Wamjua Muslim bin Hajjaj? Atakwambia la, simjui. Wamjua Suleiman ibn al-Ash'ath? Atakwambia simjui. Wamjua Muhammad ibn Isa? Atakwambia simjui. Wamjua Ahmad bin Shuaib? Atakwambia simjui. Wamjua Muhammad bin Yazid? Atakwambia simjui. Haya basi nakupa listi nyingine. Wamjua Nu'man bin Thabit? Atakwambia simjui. Wamjua Muhammad bin Idris? Atakwambia simjui. Wamjua Malik ibn Anas? Atakwambia simjui. Ahmad bin Hanbal nishawahi kumsikia. Haya majina niliyoyataja ni majina ya watu wakubwa mno katika tarikhi ya Kiislamu, majina ya watu ambao huwezi kuisoma ilmu leo ya Kiislamu bila ya kupita katika majina kama haya. Tumemtaja Muhammad bin Ismail, huyo ndiye Imam al-Bukhari, lakini watu hawamjui jina lake nani. Bukhari, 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 wala kijana wa Kiislamu pengine hata hamtambui. Tumemtaja Muslim bin Hajjaj, huyo ndio Imam Muslim. Tumemtaja Suleiman ibn al-Ash'ath, huyo ndio Abu Daud. Tumemtaja Ahmad bin Shuaib, huyo ndiye An-Nasai. Tumemtaja Muhammad bin Yazid, huyo ndio Ibn Majah. Tumemtaja Muhammad bin Isa, huyo ndio At-Tirmidhi. Tumemtaja Nu'man bin Thabit, huyo ndio Imam Abu Hanifa. Tumemtaja Muhammad bin Idris, huyo ndio Imam Shafi'i. Tumemtaja Malik bin Anas, huyo ndio Imam Malik. Tumemtaja Ahmad bin Hanbal, huyo ndio Imam Ahmad. Kijana yule yule wa Kiislamu mwambie wamjua Kylian, usimalize, akwambia huyo ni Mbappe. Wamjua mchezaji anaanza na letter C, atakutajia 10, wale wajuao wewe na wale usiowajua. Mwanzie jina lolote la mchezaji, hata mtajie mchezaji wa jina la kwanza, atakumalizia na huyo mchezaji atacheza timu gani, na huyo mchezaji amenuliwa na nani, historia yake yote kamili. Lakini hamjui Muhammad bin Ismail, wala hamjui Muhammad bin Idris, wala hamjui Nu'man bin Thabit, wala hamjui imamu yoyote wa Kiislamu. Sasa hawa ndio watu ambao vijana wetu wa Kiislamu leo, kulingana na mazingira na maisha yetu, vile tunavyopelekwa, vile tunavyoendeshwa na media, vile tunavyopelekwa na mazingira haya yanayotukabili, imekuwa ndio maisha ya watoto wetu wa Kiislamu. Hatuna budi, lazima tuyakubali haya, wala tusiudhike wala tusikasirike. Ndivyo hali ilivyo. Mtoto wa Kiislamu leo anajinaki na kujifakhri. Watoto wawili wa Kiislamu wanaweza kukaa masaa mawili, kila mmoja anajifakhri na player wake, mwenye kumtaja Ronaldo na mwenye kumtaja Messi na mwingineo na mwingineo.
Na fulani huyu ndiye atakayecheza finali, na huyu amecheza semi, na umemwona amefanyaje jana, amefanya hivi. Asubuhi na usiku, msikitini, nyumbani, kila pahali tamko la Messi linapita katika midomo ya watoto wetu wa Kiislamu kushinda idadi ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fillah, hatari ya maneno haya na hatari ya mwelekeo huu ni kule alikotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na yule umpendaye. Almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atakuwa pamoja na yule ampendaye siku ya kiyama. Sasa ni lazima waislamu, ikhwani fillah, tufanye bidii tu kwanza tufahamu na tuelewe na tukubali kwamba tuna kasoro ambayo tumeifanya katika mujtamai wetu wa Kiislamu. Kukakosekana qudwa, kukakosekana yule ambaye anayefaa kuwa ni kiigizo chema. Na tukubali kadhalika ya kwamba media, ya kwamba vishawishi vya ma TV, matelevisheni na vinginevyo vimewazingira watoto wetu wa Kiislamu vikawafikisha marhala ya mbali sana. Na haya ni yasemayo ni hali ambayo haishuhudiwi tu hapa kwetu, bali sehemu mbalimbali duniani. Wala tusione kwamba haya ni matatizo ya sehemu fulani, hayamo katika sehemu nyingine, lakini ni tatizo la jamii yote ya Kiislamu. Na utashangaa ukija ukiambiwa hata wanawake pia nao wamo katika listi hiyo. Leo tizama simu za watoto wetu wa Kiislamu ni wangapi, tizama zile profile za simu, subhanallah, utastajabu. Hata watoto wa kike na wao wana mchango wao, wana maplayer wao ambao wanaowasupport. Wanatangaza mahaba yao kwa wale wanaowaeka katika picha kwamba fulani mimi namsupport huyu, na anatangaza, anajinaki kama vile alivyotangaza Anas. Maana Anas bin Malik alitangaza, ndio maana leo tutasoma maneno yake, asema fa inni uhibbu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa Aba Bakr wa Umar wa arju an akuna ma'ahum lihubbi iyahum. Haya ni maneno aliyatangaza Anas, kama ambavyo leo watoto wetu wanatangaza mapenzi yao kwa hawa ambao wasiofaa kupendwa. Aina qudwatuk ayuha shabab, ewe kijana wa Kiislamu, hivi kweli qudwa yako, hivi kweli anayestahiki kupendwa ni huyo ambaye wewe unayemtangaza katika picha yako lailan wa naharan? Umemweka katika profile yako, humbandui, wamtangaza kwamba huyu ndio mimi ndiye nimpendaye, katika simu, katika status, katika nini, katika majumbani, ma t-shirt watu wamevaa, majina yamebandikwa. Mahadha, tunakwenda wapi na Uislamu huu? Vijana sahaba leo wangalikuwa hai, wakiona hali ya vijana wetu wa Kiislamu watatamani kurudi kaburini. Ni mahali ya masikitiko, wakati ambao vijana wa Kiislamu walikuwa wanasimama imara, wanasimama kidete katika kusimamisha la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na kutangaza alwala walbara lillah, alwala lilimani wa ahli, walbara min ash-shirki walkufri wa ahli. Leo ile bara min ash-shirki walkufri wa ahli ndio sisi tunayoikimbilia, ndio hao wakawa leo ni vipenzi wetu. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, sisemi maneno haya ati tunawapa ujumbe wa kuharamisha haya mambo ambayo vijana wetu wanatizama. Hasha wakala, hatujafika huko, wala hatujatoa mwelekeo wa kwamba hiyo ndiyo fatwa ya kwamba Waislamu wasitizame basi hivi kuanzia leo mambo kama hayo. Umepewa muda, wa kujifurahisha, umepewa muda wa irahati alqalb, muda wa kutafuta marah. Rawihu anfusakum sa'atan fasa'a, لأن هذه القلوب إذا ثقلت عميت كما قيل, kama ilivyosemwa na wale waliopita. Nafsi inahitajia saa moja unaifanyia kazi na saa moja unajipumzisha. Wala hapana ubaya kujipumzisha na jambo ambalo ni mubah. Tatizo ni kupita mpaka. Tatizo ni kwamba badala ya kuwa umejipumzisha lile saa moja ni nusu saa, umejitumbuiza kidogo ukajifurahisha, kisha ndio mwisho, khalas, mambo yamekwisha. Sasa unaelekea katika mambo yaliyo na faida nawe. Ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah. Sasa tafuta yale yanayokufaa hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah jalla jalalu. Tafuta yale yatakayokusaidia, yatakayokuwa na manufaa nawe hapa duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min qira'ati al-Quran, min talab al-ilm an-nafi', min nashri ad-da'wa, min fi'l al-khair, min ziyarati al-ikhwan, min birri al-walidain. Mambo ambayo hayana idadi wala hayana mwisho katika mambo ya kheri. Lakini isiwe kwamba watoto wetu wa Kiislamu na sisi Waislamu kadhalika, hata kina baba nao wamo, hatuzungumzi vijana tu peke yake, hata wanawake pia nao wamo. Isiwe kwamba tunavuka mipaka mpaka hawa ndio wakawa vielelezo vyetu, mpaka hawa ndio wakawa tunatangaza kwamba nahnu haulai nuhibbuhum, yakawa maneno ya Anas sisi tunayasoma hivi, fa nahnu nuhibbu, tukishatutia haya maneno ya hao ambao tunawatangaza, maana yake itakuwa fa arju an nakuna ma'ahum, na sisi tutaraji kwenda kuwa nao siku ya kiyama, lihubbina iyahum, kwa sababu ya mapenzi yetu nao. Maana Anas amesema anawapenda wale aliowapenda na anataraji kuwa nao siku ya kiyama kwa ajili ya mapenzi yake kwao. Maana yake ni kwamba sisi kadhalika tunawapenda hawa tuwapendao, tukitaraji kwamba yaum al-qiyama tutakwenda kuwa nao, tukitaraji, na tunataraji hivyo bila ya kusema, wala huna haja ya kusema. Yale matangazo yako, yale matendo yako yanaonesha na yanadhihiri. Ikhwani, ni wakati wa kuzindusha vijana wa Kiislamu na kurudi nyuma kujifanyia hesabu ya kuelewa kwamba huko tunakoelekea siko, na hivi vishawishi ni vya kupita njia. Ukishaingia tu pale kaburini, hatakusaidia Messi wala Ronaldo wala Mbappe wala hawa wengineo. Atakao kwenda kusaidia kule chini ukishaingia, almar'u ma'a man ahabba, an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo yatakayotufaa duniani na yawm al-qiyama. As'alullah al-azim bimannihi wa karamihi an yulhimana rushdana wa an yahdina ila al-haqq wa ila sawa'i sabil. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Subhana rabbika rabbil izzati.